Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fattaqullaha ya ibadallah. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ya ibadallah, wa'lamu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama afdalu qaidin wa afdalu muallim. Wa min dhalika natanawalu fi khutbatina hadhihi ma yata'allaqu bijanib idarati dhati, kaifa yahtamu al-insanu bima ya'nihi wa yu'ridu amma la ya'nihi. Enyi ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu ya kwamba hakika mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiye kiongozi aliyekuwa bora na mwalimu bora. Na katika hayo tutajifunza sehemu moja tu miongoni mwa mafunzo muhimu sana ambayo yanahusu namna gani ya kujiongoza mtu nafsi yake na kuyadhibiti ili kushughulikia yale ambayo yanamuhusu na kujiepusha na yale ambayo hayamuhusu. Wa hadha kulluhu ya ibadallah warada fi alhadithi alladhi rawahu al-Imam at-Tirmidhi fi sunanihi an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Na hayo yote tunayakuta katika hadithi moja muhimu sana, hadithi ambayo amepokea Imamu Tirmidhi katika kitabu cha Sunan kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha yale ambayo hayamuhusu. Ukiangalia hadithi hii ni hadithi fupi sana kwa mujibu wa maelezo yake, yani matamshi yaliyomo katika hadithi, lakini kwa mujibu wa maelezo yake ya ndani, fa innahu hadithun adhimu ashani, ni hadithi ambayo jambo lake si dogo. Walidhalika yaqulu al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, hadha al-hadithu adhimun lishtimalihi ala makarim al-akhlaq wa huwa jima'u al-khairi kulli. Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah anasema hadithi hii ni hadithi tukufu, ni hadithi yenye upana wa namna yake katika sifa, kwa sababu ni hadithi ambayo imekusanya adabu kubwa mno katika adabu za binadamu, na vile vile hadithi hiyo ni msingi mkuu miongoni mwa misingi ya tabia njema katika maisha. Ukiangalia ndani ya hadithi hiyo, ibadallah, imeelezwa ya kwamba min husni islami almar, miongoni tu mwa ule uzuri wa Uislamu wa mtu. Kwa maana hiyo, yumkin an yakuna almuslimu musliman walakin islamuhu la yahsunu ma'ahu, inawezekana mtu akawa ni Muislamu kwa mujibu wa dini yake ilivyo, kwa mujibu wa imani yake, lakini ule Uislamu wake ukakosa sifa ya ule uzuri, kwa maana akawa yeye mwenendo wake, tabia zake zilivyo zikapelekea kuwa zimekosekana sifa za kumfanya ule Uislamu ambao ni sifa kamili, akawa kwake yeye sifa hizo hazijakamilika. Na miongoni mwa hayo ndio maana akasifia Allah Subhanahu wa Ta'ala wale waja wa Allah kwamba wao wanapopita katika mambo ambayo ni ya upuuzi, basi wanajitenga nayo mbali.
Walladhina hum anil lahwi mu'ridun. Na vile vile katika hali kama hiyo zimekuja aya za Qur'ani zinakataza watu kudhaniana dhana mbaya. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm, enyi mulioamini jiepusheni na dhana nyingi, kwa hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Kwa hivyo kwa Muislamu yoyote, bali kwa binadamu yoyote, haifai kuyaingilia yale ambayo hayamuhusu, kwa sababu si katika ya ambayo yanampasa yeye kuyajua au kuyasema. Walidhalika tajidu aidan hatta fi lhasharati walbahaimi hunaka nidhamu lhayati wa hunaka mutahadithun bismi lfariq walaysa kullu minhum yatahaddathu au minha yatahaddath. Hata ukirudi katika historia, ukiangalia maisha ya wanyama, ukiangalia maisha ya ndege, maisha ya wadudu, pia na wao wanakuwa wana msemaji wao mkuu. Si wote wanazungumza kila jambo, hata wadudu. Angalia katika Suratu Namli namna gani ilivyokuwa idara na mfumo mzima wa uongozi katika kundi la wadudu, wadudu chungu sisimizi. Ukiangalia ndani ya Qur'an imekuja aya, Nabii Suleiman alipotoka na jeshi lake au majeshi yake, akipita pahala akakuta kuna bonde kubwa lina wadudu chungu wale, lakini hawakuambizana wote kwamba jamani, kimbieni, kaeni mbali na njia. Hawakusema wote. Qalat namlatun, namla akasema mdudu chungu mmoja kuambia wale wenzake, ya ayuhan namlu udkhulu masakinakum, enyi wadudu chungu wengine wenzangu, ingieni katika maskani yenu, katika makazi yenu. Kwa nini? La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yashurun, kwamba ili asije akakupondeni Suleiman na jeshi lake hali ya kuwa wao hawahisi. Kwa hivyo mdudu chungu mmoja kazi yake yeye ni kutangazia jeshi zima la wale wadudu. Yeye ndiye msemaji mkuu katika lile kundi, si kila mmoja katika wao atazungumza. Na huu ndio mfumo katika maisha unavyokwenda. Na ndio maana utaangalia hata alipokuja Nabii Suleiman kutaka kutoa maagizo ya kuletwa kiti cha Malkia Balqis, akawauliza wale watu wake, majeshi yake, kwamba ayyukum yaatini biarshiha, yupi katika nyinyi ataniletea kiti cha enzi cha malkia yule? Akaitika mmoja baada ya mwingine, hakusema sote tunaweza, tunaweza, hapana. Amekwenda mmoja katika wale akasema, Ifritu min aljinni akasema. Baada ya kumaliza Ifritu kuzungumza yale, akazungumza alladhi indahu ilmun min alkitab, yule ambaye amepewa ilmu ya kuwa na kitabu, basi ndiye akazungumza kuwa ataleta kiti kile kwa muda wa haraka zaidi. Kwa hivyo kila mmoja anakuwa anazungumza kwa adabu na heshima na kumpa nafasi, fursa mwingine azungumze, na anazungumza yale ambayo yanamhusu mwenyewe. Kama angeulizwa mtu mwingine katika hali kama ile, basi angesema pengine fulani anaweza na fulani anaweza, lakini wao hawakuwasemea wenzao, wamejisemea nafsi zao. Tahaddathu an anfusihim. Hiyo ndiyo misingi katika mambo ya idara na usimamizi na maisha kwa ujumla, kwamba kila mmoja azungumzie lile ambalo linamhusu. Kwa kumalizia hutuba yangu ya kwanza hii, tukizingatia katika mifumo mizima ya uendeshwaji na usimamizi hata katika nchi, kunakuwa kuna msemaji mkuu katika serikali mathalan, au kuna mwanasheria mkuu katika serikali, kuna waziri wa sheria, katiba na sheria, kuna waziri wa kila namna, kwamba kila mmoja na pahala pake anazungumza. Kwa hivyo kumsemea yule ambaye hakupewa mamlaka kumsemea mwingine bila idhini yake itakuwa haiko sawa, mpaka kwa idhini yake au kwa maelekezo maalum. Na ndio maana unakuta sasa watu kwa kuwa hakufahamu yepi wayaseme kwa nafsi zao, imefikia hatua sasa leo wanasema watu maneno ya kulaumu hata maendeleo katika nchi, kwamba kwa nini pamewekwa fensi za mabati kila pahala, kwa nini? Wanajadili na kudharau yale ambayo hawakupaswa kuyasema wao, kwa sababu ikiwa ni masala ya istithmar, falmutahadithu anil istithmari mawjud, msemaji mkuu ambaye anahusu masuala ya uchumi yupo. Ikiwa ni swala linalohusu sheria mathalan, wahusika wa sheria wapo. Kwa hivyo si kila raia atazungumzia ambalo analiona kwa mtazamo wake. Hilo katika Uislamu si jambo lilokuwa sawa, bali kila mmoja azungumze yale ambayo yanamhusu, na huo ndio Uislamu uliokuwa mzuri. Na tufahamu ya kwamba Al-insanu mas'ulun yawma al-qiyamati an kulli ma qalahu wa fa'ala. Binadamu siku ya Kiyama ataulizwa, atahesabiwa kwa kila ambacho amekisema na kila ambacho amekifanya. Kwa hivyo ikiwa amezungumza mtu maneno ya uongo, ikiwa amesingizia watu yaliyokuwa hawakuyafanya, au ametamka yoyote ambayo yenye kuwaudhi watu, basi afahamu kwamba ulimi wake siku ya Kiyama utafungwa na mnyororo wa moto, kisha vitashuhudia viungo vyake yale yote ambayo alikuwa akiyafanya. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, kwamba siku hii ya leo, yani siku ya Kiyama, tutazifunga shemere ndimi zao, isipokuwa tutaiachia mikono yao na miguu yao ndiyo ishuhudie kwa yale ambayo walikuwa wakiyachuma. Tumche Allah utukufu wa Islamu, tujitahidi katika kila hali, tusiingilie yale ambayo hayatuhusu, bali tuzingatie kwamba kila mmoja anatakiwa aboreshe Uislamu wake kwa kuachia kila wenye mambo yao kuyazungumza vile ambavyo yalivyo, na tusingilie yale ambayo si katika usawa wetu kuyazungumza. Hata katika fatwa ndio vile vile, ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, wala usifuate wala usiseme usifanye yale ambayo huna ujuzi nayo. Hakika ya masikio na macho na moyo na au na nyoyo vile vile vyote vitakwenda kuulizwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa kusikia mazuri na kuyafanyia kazi, atujalie min ibadihi as-salihin al-muflihin. Hadha wa sallu wa sallimu ala al-mursalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati wa salami alayhi fi muhkami tanzili haythu yaqulu azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim.